Enjoy, na enjoy mama, na enjoy, na enjoy mama, na enjoy, na enjoy mama, na enjoy, na enjoy sana. Umenizidisha mapenzi ukiwa kwenye utamu, shika hapa usilegeze, we mtoto mtaalamu, wewe waniridhisha tukiwa kwenye. Hey, what's up guys? Ni Hotbeiby hapa hivi. Ukipata kupata my song bana, kimbia pale YouTube search Hotbeiby. Yeah, nikiwa ndani ya MITTY TV. Niko na more tracks nataka kuachilia pale hivyo. So ukitaka kucheck my work, kimbia manze pale. Nitashukuru for your support manze. Nashukuru wote. Yeah.
Hotbeiby, mambo vipi?
Ah, safi kabisa kakaangu hapa.
Inakuaje, inakuaje?
Kwa mzima tu kabisa.
Uko freshi? Barida au vipi?
Yeah.
Uko freshi barida?
Yeah.
Sawa sawa. Anyway, Hotbeiby. Tuambie your official name unaitwa nani ama ni Hotbeiby? Unajua unaweza kuwa na Hotbeiby kwa ID pia au vipi?
Okay, Hotbeiby jina mziki.
Yeah.
Tukika official name najiita Alan. Though ina sound somehow, yeah. Yeah.
Yeah, Alan is the official name. Alan, Alan, Alan hivyo tu ama kuna jina ingine pale?
Yeah, Alan. Eti nini?
Kuna jina ingine ama ni Alan tu?
Jina pili ni ya familia, jina pili inakuanga ina sound.
Yeah. Haina sound. So,
So yeah, ni hard. But my real name naitwa Alan.
Yeah.
My music name naitwa Hotbeiby.
Hotbeiby.
Bado napatikana FB nikijiita Kipenzi Jeuri pale hivyo. So napenda more likes bado.
Yeah.
Napenda fans.
Wewe kama unapenda mapenzi mapenzi. Unaitwa nani kwa Facebook? Umesema unaitwa nani Facebook?
Facebook najiita Hotbeiby.
Yeah. Facebook umesema unaitwa nani?
Oh, Facebook.
Jina ya kwanza hii ni
Oh, Facebook najiita Kipenzi Jeuri.
Kipenzi Jeuri, Jeuri.
Kipenzi Jeuri, yeah.
Anyway, Hotbeiby, Hotbeiby, jina Hotbeiby imetoka wapi?
Hotbeiby ni jina imetokana kutoka na my feelings. Kujiita Hotbeiby kwa kitu sile kitu easy yani.
Yeah.
Hotbeiby ni my feelings yani.
Yeah.
Yeah. Yani nakuanga hodari kwa mapenzi, so najua yani hakuna mtu mwingine anaweza kunishinda tukiingia kwa mapenzi yani.
Wewe ni ule hatari.
Yeah, so mi ni fire yani kabisa.
Noma. Kumaanisha huwezi wachia mrembo nafasi yani.
Ndio tu siku hizi bana nakuwa na heshima ndogo ndogo, lakini tukirudi at past, niko hatari bro.
Yeah. Yeah. Noma. Kali. So ukajiita jina Hotbeiby. Ni wewe mwenyewe ulikuja na jina ama fans ndio walikuita Hotbeiby?
Mi mwenyewe ndio nilikuja na jina kutokana na my feelings bro.
Yeah. Ulikuwa unaacha ujiite Hot Baby.
Kabisa. Yeah, nikaona jiite Hotbeiby because is the name yenye iko inasimama kutokana na my feelings.
Hot Baby. Yeah. Okay, anyway, tukiendelea na story na muziki, kwa sababu nimeona kuna ngoma pale inaitwaje Na Enjoy.
Aha.
Na Enjoy. Ngoma Na Enjoy, according to you, Na Enjoy ilitokana na nini? Sababu unaimba ngoma za muziki na unasema wewe ni Hotbeiby, kijana mapenzi mapenzi.
Kabisa.
So kulingana na ngoma yako Na Enjoy.
Na enjoy ilikuwa okay, nilikuwa katika zile mapenzi zile zenye unakuwa unapenda mtu unampenda na roho moja.
Yeah. Yeah.
So kufanya kuingia studio kuanza kurekodi na enjoy, nilikuwa in love with some girls.
Yeah.
Though nilikuwa na wapenzi wawili, but so nikakuja nikapata nikapenda msichana mmoja tu.
Yeah.
Yani kama kumwimbia ngoma na enjoy, cause yenyewe mapenzi yenye alikuwa ananionyesha yule dem ilikuwa hatari bro, so kabisa.
Yeah. Yeah. Kali sana, si ndio?
So ndio nikaimba, nikafanya, nikamwandikia song na enjoy, ilikuwa song yake, but once day nili release that song, kesho yake nikawa nimekosana na huyo dem, tukaachana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hadi nilikuwa nataka kufanya video na yeye, but tulikuwa tumekosana kabisa, ile anapata chats yani nini tudogo unaelewa mapenzi.
Yeah. Nini na nini? So wewe ndio ulikuwa na makosa au vipi?
Naelewa kabisa, lazima una makosa bro.
Unaelewa? Kijana mapenzi mapenzi yani, mistari, kijana mistari mistari hivi.
Yeah. So ni hivyo tukakosana, lakini kama kufanya video na dem mwingine.
Yeah.
Okay.
But that song alijua hadi yeye mwenyewe alijua nilimwimbia kwa sababu yake.
Ule mwe mko naye pale kwa YouTube.
Hadi alisikiza but already kwa chachana.
Yeah. Okay, so mbona demu akatoroka?
Ni ile yani alinipata na small mistakes tu.
Eh, akaa kurudi nyuma.
Akaamua kuishia na akaenda akaendanga hadi wa leo.
Akaamua kwenda hivyo. No, sasa kumaanisha music, your music ni is based on reality.
Yeah, as imagination music.
Sio imagination. Yeah.
My music ni tuseme ni my talent number one.
Yeah.
Second, music nafanyanga kitu yenye kitu what I see. Yeah, as in the way umekaa tu pale hivyo unaweza kuandika song about you, the way uko, yani una describe everything about you kabisa.
So okay. So unapiga kulingana na ni basing on reality, something tu unaona tu yani ni real.
Yeah, sometimes nakwanga naweza ota then I write music. Kama kuna music nimejina inajita tamu. Yeah, that music those sija release video bado, lakini ni music nilidream.
Yeah.
Nikaandika short verse mausiku hayo tu.
Yeah. Yeah. Okay, sawa. So ilikuja kwa ndoto hii, si ndio?
Hiyo ilikuja kwa ndoto. So niliandika mistari mbili chini, zingine nikakuja nikamalizia baadaye.
Okay, sawa. So acha tusonge mbele tena. The next question nasemaje? Your future plans kulingana na muziki wako ama you as a musician. What are your plans?
Okay, my plans, nataka nifungue my own show.
Yeah. Yeah.
Niko na invite wasanii wakubwa wakubwa kule nje.
Yeah.
Kama tuanze the biggest star Otile Brown tukianza Kenya.
The biggest star. Hebu wa mention kwanza. Sababu yeah, hapa Kenya.
Willy Paul kiasi tu, but bado natambua Willy Paul.
Yeah. Wanatambua Willy Paul.
Yaani wasanii wakubwa wakubwa Diamond kule hivyo TZ.
Yeah.
Yeah.
Umejua kumention Willy Paul, umejua Bahati inakuja pia kwa kichwa. So Bahati naye unamuona vipi?
Bahati bado bro.
Yeah.
Bahati bado hajafika ligi yenye na though ni famous but bado.
Unampigia hesabu yani. Bado.
Yeah.
Anyway, so nasema unataka kuwa na show yako yani, sio?
Yeah, nataka nikuwe na my own show, nikuwe na invite wasanii wakubwa wakubwa.
Yeah.
Yeah, at least
Wale ambao una draw, so where do you draw your inspiration from?
my inspect.
Ama do you get your inspiration?
Okay. Nile yani
Yeah.
mi hujifanyia vitu mingi mi mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
So umejua ndio upige ufike pale pa kuita wasanii kwa show yako, kumaanisha kuna mtu unaiga mfano wake ama unaiga mfano wa wasanii fulani.
Okay, mtu naiga ni anajiita Slay.
Asli.
Nakuwa nimetambua Slay sana though for now siku hizi haimbi hadi nashindwa tatizo iko wapi, but natambua Slay.
Yeah. Yeah.
Slay ndio anafanya muziki up to sasa hivi.
Yeah.
Slay ni msanii nimemsikiza kutoka kitambo. Slay ndio alikuwa ananipea passion yani the way ana release songs, the way alikuwa anaimba ananipea morale, anasema hata mi I can do it.
Yeah. Venye anaimba vibe zake nini. Yeah.
Yeah. So vile amequit bado nakuanga nimetambua Diamond, though watu msema vibaya but nasemanga I'm sorry about it, but bado Diamond anakuanga fiti.
Yeah. Akufanya
Yeah, mimi mtambua. Then tukuje Harmonize, yeah, that only three people. Hao ni watu wananipea morale kidogo naende nafanya na muziki.
morali kidogo nini na nini. Okay. Anyway, to piga up sana. So tu unaweza ambia aje hao wasanii, kuanzia wasanii wa Kenya unaweza waambia nini?
Wasanii wa Kenya. Okay. Though naweza anza na upcomings kwanza, nikiambia upcoming, so though sijaomoka mimi pia.
Yeah.
Yeah, nikianza
No, so hatuko kwa upcoming. Hao wasanii ambao utakuwa unawaita kwa show, tukianza nao Otile Brown na Willy Paul pia. So unaweza waambia nini? Maybe umekutana nao tu on the way, ama unaweza wish wangefanyaje, ama anything tu unaweza waambia.
Okay. Tukianza na Otile Brown hapa hivi. Otile Brown naweza kuambia big up bro.
Yeah.
Yeah, napenda your music. Da, naweza penda kufanya collab na wewe pia kwa zenyewe unafanyanga kitu uko sure nayo.
Yeah.
Yeah, napenda work, more people wanapenda your work, just why umefika pale.
Yeah.
Tukikuja Willy Paul.
Yeah.
Willy Paul pia anaweza kakwambia big up kabisa.
Sana. Okay.
Tukienda TZ bwana, siwezi msahau Harmonize. Harmonize ni msanii ambao siku hizi yenyewe Harmonize siku hizi umeanza kuhit jo, hadi tunashinda what's wrong, kwani imekuwaje?
Noma. Yeah.
Ya ulitoka Wasafi but for now your songs then zimeanza kusikika, so yeah, so Harmonize naweza kuambia kazi nzuri hiyo yenye umeanza kufanya.
Ama nyota imewaka mahali au vipi?
One day na kufanya mziki na wewe manze.
Okay, sawa.
Yeah.
Anyway, tukisonga mbele ni kwamba mbona uliamua kuimba love song ni badala ya gospel? Ama mbona sio gospel?
Ah, okay, fine. Kuimba love songs ni ile napenda mapenzi sana.
Yeah.
Tukiingia gospel, gospel inakuwa kitu ingine hard kwangu, but kuandika mangoma za mapenzi inakuwa kitu easy, manake yani napenda mapenzi zaidi.
Yeah.
So naonanga ni kitu simple kwangu, so kuandika mapenzi si kitu kazi ngumu, si kazi ngumu hiyo. Yeah.
Anyway, so kwa muziki kuna challenges mob sana kwa muziki, upande wa muziki. Maybe unaweza pata management, marketing, production, maybe producer, maybe hivi hivi. So according to you as a musician ama artist wa ngoma, wa nyimbo ama vipi? Challenges gani huwa una face na how do you overcome those challenges?
Ah, inakuwa kazi hard hapo hivyo. Ah, cause yenyewe baada mi work inakuanga naenda job na struggle huku hivi kupata small thing at least nika support my music, bado nikajisupport mi mwenyewe. So challenge inakuwa ni as in unapata niko peke yangu, yani niko standby, only one person, inakuwa kitu hard but ni bidii tu. Yeah.
Okay, fine. Anyway, are you looking for a collabo ama you just ni unapenda wewe kuimba single songs pekee?
Ah, tukiingia collab sasa hivi naweza sema no. Ah, but wasanii wakubwa wakubwa naweza penda kufanya collab na wasanii wakubwa hapo nakubali, lakini wasanii wadogo bado sis,
Abo Z noma.
hapo ni ngumu.
Noma sana. Anyway, msanii gani ungependa sana kufanya naye collabo?
Ah, tukianza Kenya, Otile Brown hapo hivyo, Willy Paul pale hivyo, tukiingia TZ, Harmonize. Alafu kuna msanii fulani hapa anajiita Ali Mahaba, alafu tukuja na Aslay au tu
Noma sana. Anyway. So unasema ungependa kupiga collabo na Aslay, nani, Otile Brown na Willy Paul, Harmonize na nani pale.
Willy Paul, Harmonize na Ali Mahaba.
Ushaipatana nao?
Azi, hakuna msanii nimekutana naye yule.
Hujapata? Ama una make any effort kukutana nao?
Eti?
Any effort kukutana nao? Umemake?
Ah, ni kujiamini tu bro.
Yeah.
Kabisa.
Siku moja sio?
Yeah.
Anyway, Otile Brown, Aslay na Harmonize na wale wasanii ambao Hotbeiby amewataja, please kama unanisikia ama kama unatusikiza pale, please kuna msanii anahitaji hapa anaitwa Hotbeiby, amechapa ngoma yake pale kwenye YouTube inaitwa Enjoy. Ngoma safi sana na mrembo fulani pale anahitaji support yako au vipi? Yes, Hotbeiby ako tayari kupiga collab na nyinyi na pia ni hot, unasikia Hotbeiby, noma kweli au vipi? Yeah, tukisonga na show yetu, anyone willing to maybe una wish kupigia mtu, yani kuambia mtu pick up, pick up, pick up, pick up, pick up.
Hey, man.
Yeah, nauliza je, kuna mtu yote maybe unaongeweza kumwambia maybe pick up producer fulani, pick up na nani pale hivyo?
Okay. Naweza sema Otile Brown big up pale hivyo. Harmonize good job. Alafu my producer Ompwas.
Bro, napenda kazi yako ndiyo sijakataa. Kwambia shukran bro for your work. Kwambia tia bidii. Utafika penye unataka bro. Alafu tuingie Pozee. Pozee big up sana sana bro. Kabisa.
Au so ushamalizana nao sio?
Yeah.
Anyway, tukitaka kupata kwa mtandao tunakupata aje, ama physical ama maybe uko na band yote, mko na band mahali unacheza ama unaweza kupata aje? Physical na social media unapatikana aje?
Kupatikana kwangu ni ukienda pale YouTube unanipata Hotbeiby. Ukikuja pale FB though nakuwa nimebadilisha jina FB kiasi, manake nilikuwa najiita Hotbeiby at first FB but ikaleta noma. So FB unanipata kama kipenzi jeuri kabisa.
Na kwa ni YouTube unapatikana kama nani?
Eti?
YouTube.
YouTube unapatikana kama Hotbeiby, search Hotbeiby.
Yeah.
Hotbeiby ikiwa ni HOTBEIBY, ni one name tu, haina space, Hotbeiby kabisa.
Okay. Anyway.
Shika hapa usilengeze.
Sa imekuwaje watu wangu kama K kama kawa nikiwa ndani ya MITTY TV wa number one online TV. And of course leo tumekuwa na amazing guest anaitwa Hotbeiby ndani ya MITTY TV wa number one online TV. Na isitoshe amekuachilia ngoma pale kwenye YouTube ikiwa inajiita Naenjoy au vipi? Fika fika pale kwenye YouTube yake, subscribe na ulike, kuna ngoma zinakuja pale, kuna track inakuja pale inashuka pale hivi karibuni hivi ikiwa next week au vipi, ana release ngoma nyingine. Fika fika pale kwenye YouTube channel yake na usubscribe au vipi? Yes, nimekuwa wako Miti Simon and see you next time.